Leo tarehe 5 mwezi wa 11 2024, mkoa wetu tulipata mvua mchana majira ya kuanzia saa 6, lakini kufika saa 7 kasoro tukapata simu kutoka mtaani kupitia Station Sergeant Martin Paulo kwamba kuna baadhi ya maeneo yamezingirwa na maji. Eneo moja wapo ilikuwa mtaa wa Mbugani. Kuna watoto pale tumewaokoa watano ambao walikuwa wamezingirwa na maji. Lakini pia ukawa na eneo lingine mtaa wa stendi karibia na hoteli ya Afsa pale. Pale maji yamejaa pamoja akamzingira na mama mmoja kwenye nyumba na tukatoa pale watu watatu. Alafu kuna eneo lingine la soko la Mbagala. Pale kulikuwa na watoto wanne ambao wametolewa. Kulikuwa na mtaa mwingine uwanja wa Nyankumbu. Nako pale kuna watu walizingirwa na maji walikuwa watatu. Alafu kulikuwa na Glafu Hoteli maeneo hayo nako maji yalizingira pale. Mwisho kulikuwa na mtaa wa hapa karibia na nyumbani kwa jimboni pale. Maeneo ya jimboni kwa ndani hapa kulikuwa na nyumba moja iko karibia na mto, na hiyo nyumba imeanguka kuta zake mbili na uzio wa nyuma umeanguka. Bahati nzuri kulikuwa hakuna mtu ndani. Lakini kwa mvua zinazoendelea bado tunaendelea kuziangalia na kuchukua tahadhari. Tunasema majaruba. Kwa hiyo tunawashauri wananchi maeneo ya bondeni watoke wahamie maeneo ya milimani kwa sababu mvua tuendelee kufuatilia hali ya hewa. Lakini pia kuna watu wana vyombo vya majini vya usafiri na usafirishaji kwa ajili ya Ziwa Victoria. Nao wachukue tahadhari kwa kipindi hiki, wavae yale majaketi ya kujikinga pamoja na kufuatilia taarifa za hali ya hewa. Maana kunakuwa na upepo mara nyingine mkali. Leo tumeona baadhi ya miti pia nayo imekatika. Kwa hiyo nadhani upepo nao upo.